Ukiangalia hata kwa mujibu wa mafunzo ya leo, inaonekana kuna baadhi ya taasisi zina mipango ya muda mrefu wanaoita strategic plan, mpango mkakati, ambayo hiyo ndo inawaongoza kuweka mipango ya mwaka mmoja na hata ya miezi 6 na hata ya miezi 3. Lakini si wote. Hata wale ambao wana ile mipango, mpango mkakati au strategic plan ya miaka 5, imeonekana hapa aidha kwa kujisahau ama kwa kutokujua umuhimu wake, wengine hata hawazingatii yale ambayo wameyaweka kwenye ule mpango mkakati kwamba ndio mwongozo wa kuwaongoza wao wanapotengeneza mpango kazi wa mwaka mmoja na kurudi chini. Kwa hiyo pia hiyo ndio ilikuwa tija hata ya mafunzo ya leo, kuwakumbusha kwa wale ambao wana mipango kazi, mpango mkakati wa miaka 5, wautumie huo kama ndio mwongozo wao kupanga mipango mingine ya mwaka mmoja na kurudi chini. Lakini kwa wale ambao pia hawana mipango kabisa, tulikuwa tunakumbushana hapa kwamba taasisi haiwezi kaendeshwa bila kuwa na mpango mkakati, bila kuwa na mpango kazi, kwa sababu hauwezi ukawa unaamka unaenda kufanya kazi ambayo haiko kwenye mpango.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Mtondo, natokea shirika la SPO Children Power Organization. Kwa upande wangu mimi nimejifunza mambo mengi sana kutokana na hii semina. Nimejifunza ni wapi ambapo tulipofeli na ni wapi ambapo itabidi tuanzie ili tuweze kutimiza malengo yetu sisi. Na tunaishukuru sana hii semina, na pia isiishie hapa hapa, iendelee kila hata mara tatu kwa mwaka. Katika mipango zetu sisi kuna mambo mengi sana ambayo tuliyafanya, ambapo kutokana na hii semina imetufanya tujue ni wapi tulipofeli. Kwa mfano tulikuwa tufike mazingira ya vijijini ambapo wahusika ndo wanapopatikana, tukawa tunaishia mazingira ya mjini, lakini kutokana na hii semina tumejikuta tunafahamu ni mazingira gani ambayo itabidi tuweze kufika ili kuweza kuondoa changamoto juu ya elimu yetu.
Maisha kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nimeweza kukumbusha ambayo kuanzia kwenye strategic planning, problem tree, nikiwa kama afisa tutaenda kuboresha kwenye taasisi ambayo nipo ambayo nimepata siku ya leo.